Ukachukua bibi ukafukuza na mtoto because you are greedy. It's not my business. I will not judge you for that. It's your life.
Jesus!
But why are you so deep into other people's lives? People who have nothing to do with you. People who don't even care or give a shit about you. Huyu kijana nilimpata kati ya usiku wakidiscuss hii fridge. In the middle of the night, saa 8. Ati kama ile fridge ya Nyako tulimchangia.
Yes.
Ulichangia nani fridge? Ulichangia nani fridge wewe? Hii fridge inaumanga.
God forbid.
Si uende ununue. Ambia huyo mama instead akununulie smartwatches. How stupid can you be buying the same gadget 10 times? Unaenda unachukua fridge ya $50 juu iko na mlango mbili. Mtu anaweka mpaka Jik mpaka Omo. Ulisikia wapi? Alafu nyumba yenyewe inakaa kama lodging. It doesn't look like a decent house. It looks like a lodging.
What?
Hizo ni viti gani zinakaa kama sijui nini?
Is there anything wrong with your head?
Vitu zile unanunuanga unapelekea watu wa bara. Unapelekea mamako ama babako huko. Akipata nini? Wale wafuasi wa kuomba Sunday. Wanamcongratulate. Mtoto yako alikununulia viti. Hizo ni vitu za watu wa ocha. You are trying to match my energy. In your dream, you can never be Nyako.
Eh?
I am special.
Nani? Nauleza wewe.
Nyako is only one. Next time ukifungua live, mention something else. Wachana na kuisha kwangu, jua unidinyangi. Kuisha kwangu inakuhusu nini? I don't call you, you don't call me. Mind your F.
Come again.
And you know what? I'm not quitting TikTok. TikTok sio ya kwenu. Wewe ndio ulileta hii TikTok, utakuja ni quit.
My God.
When I was coming, were you there? When I was joining TikTok, wewe ndio uliniambia nikuje ni join? Kila mtu ako na version yake ya history yangu.
Hapana.
Msiniattach na huyo Big Chieta, cause I will never forgive that guy. No space in my life. Mimi ninakunywa chai like everybody else.
Jesus.
Na by the way, nimemblock.
Nini?
Because hiyo kumwanblock imewapatia kitu ya kusema.
I don't want trouble.
Naona you guys are too idle that you just pick everything from everything.
Blood of Jesus.
Nimemblock so you can rest, eh? We can have peace. I don't want to see that guy around me.
Who are you?
He's bringing negative energy that I don't need.
Eh? Aujourd'hui.
And I will not talk about him anymore. I'm done. I told you guys I moved on. I found peace with myself. Moved on. Because there's nothing I can do about the situation. Hata nikilia kiasi gani, it will not make the situation better.
Oh, poor child.
I can break down. I'm human. Mnatakaje? Nendeni mnijudge. I'm human. Kwani huwa mliagi? You guys, you don't get angry. You don't laugh. You don't smile. Your mood is always the same.
This is mama yako.
The difference is I do it openly. That is the difference. But everybody's going through something.
What?
You cannot break me. I'm very strong. You can't break me, guys.
Hakuna.
Ningekuwa weak, mi sahi ningekuwa kwa coffin. The moment that I should be in the coffin, sio sahi. Wengine pia wanasema ati si ajiue. Sijiui.
Sorry, sorry.
Life is too sweet. My children need me.
What?
I need to fall in love again and enjoy.
70 years old.
Hakuna mali ninaenda. Hata nikijiua, will you occupy my space? Can you even occupy my energy? Ati si ajiue. Naona vile mnaniangalia, naona, nawaona, nawaona, nawaona vizuri sana.
Mama.
Tuko hapa hapa.
Tap tap kama kawa. Anybody who does not want to do tap tap, enda kwa platform nyingine.
Kwa nini kwani?
Mtu hataki money gun, enda Facebook. We are the pioneers of Kenyan TikTok.
Allah.
I am the pioneer.
Nice.
Na sibanduki. Mfanye vile mtafanya.
Allah. Allah.
A good dancer knows when to quit. Quit where?
Why are you asking me a simple question like that?
Umenusa pesa kidogo, unadhalilisha kila mtu. Kwanza watu wa Kisumu, Kisumu TikTokers, kweni rada ya huyu jamaa.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
You are too much, oh. You just see small money. As we have seen money, we have seen money, real money.
Hii tuhusu.
Huyu kijana ameona tu pesa kidogo. He thinks he can work on everybody. Wajaka, kaeni rada na huyu kijana. Small money, you want to behave like you are everything on this app.
Hold it, hold it.
Mara Kisumu TikTokers akona opinion on everything.
You think say they wise?
The way this guy thinks he's civilized, amefika, amazes me.
Sasa tulikuwa tumekubaliana maneno ya kuongelea friji ya Nyako tuache, lakini sasa kuna mtu tu mwanaume mzima na ndevu zake ameamua kuingilia Nyako tena juu ya friji, na hiyo maneno tulikuwa tumefuta. Tulikuwa tumesema tuache Nyako akae salama. Kwanza kikumbuka Nyako alikuwa amekuwa heartbroken juu ya mapenzi juzi juzi hadi akalia, Na venye yeye hujichocha. So mambo na friji tulisema mtu asiongelee. Sasa sijui ni Big Daddy ama ni nani aliamua kumguzia hiyo maneno. Si Nyako ameongea yake yote hadi sasa ikabidi aingilie love matters ya Big Daddy. Na huyu Big Daddy tulielewana vizuri, hata kama amenunua friji ya 17,000 na wachane nayo, kwa sababu ya Nyako ni ya 320,000. Ni friji yenyewe ni touch screen, unaguza tu na kidole eh. So anasema juu ya competition ama wivu inafanya Big Daddy anajaza paka friji yake na sabuni. Inabidi yake sabuni yaeke nini detergents ndio at least ati friji ionekane imejaa. Na niliwaambia na narudia, ukianza vita yoyote na Nyako jua utashinda, kwa sababu ni Nyako ni mtu anakanga ni kama kuna mahali huwa ana outsource anapewa tu hizo story, yani anapewa statement za kukulipua. Sasa Big Daddy amefanywa maneno sijui venye yeye ni mjinga, sijui venye hana akili, sijui venye oh, aliacha watoto wake, sijui na bibi na mambo yenye walikuwa wanaongelea ni mambo ya friji. So kama wewe umekaa mahali unafikiria ati utatoa Nyako TikTok, wewe jua hiyo haiwezekani. Nyako ni kama yeye ana own hii app. TikTok ni yake. So usipokarada atakuaibisha, na unajua ni mtu akifungua live kanajaa.